Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, mfuatiliaji, unayefuatilia mafundisho mbalimbali kupitia channel hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki bora kabisa cha Neno la Maarifa, ninakushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kutufuatilia mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana kwa kutumia muda huu kufuatilia mafundisho haya. Leo nimekuja na somo moja muhimu sana kwa wale wote ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ama wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Nimewaletea hatua 6 za muhimu katika mchakato mzima wa kumtafuta mchumba mpaka kufikia ndoa takatifu. Mchakato huu ni mchakato muhimu sana, umebeba mustakabali mkubwa sana wa maisha yako yote ya ndoa. Kama tunavyoelewa, mpendwa unayefuatilia mafundisho haya, ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na ya mume mmoja. Hivyo basi ni vyema kuwa makini sana namna ya kuchagua mchumba ambaye atakayekuja kuwa mke mwema. Usikurupuke, usitumie hisia zako, usiende wewe kama wewe kufanya maamuzi. Hii imesababisha watu wengi sana ndoa zao zimekuwa na migogoro ambayo wangelikuwa makini tangu mwanzo, migogoro hiyo ingeweza kuepukika. Kuna baadhi ya migogoro ama kuna baadhi ya matatizo ambayo yangeweza kuepukika kama mtu angekuwa makini katika utafutaji wa uchumba wake mpaka kufikia hatua ya ndoa. Lakini Wakristo wengi wamekuwa watu wa kujiendea wao kama wao. Wanasahau ama tunasahau kwamba mke ni habari ya Mungu mwenyewe na mume ni habari ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kibali iko ama zawadi hiyo ameileta Mungu tangu mwanzo. Mwanzo, habari ya ndoa imeanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndoa ya kwanza ilikuwa ndoa takatifu ya Adamu na Eva, na ilikuwa na kusudi lililo jema. Kwa hivyo, kwa mafundisho ninayokwenda kuwaleta siku hii ya leo, yatakusaidia wewe kujua namna ya kufanya hatua zako. Usiende tu wewe kama wewe, usiende kwa mawazo yako, usifanye chochote kinachohusiana na habari ya uchumba mpaka ndoa kwa akili za kibinadamu. Utapotea. Narudia tena, utapotea. Mmekuwa mashuhuda, ndoa nyingi hata siku ya kwanza ya ndoa haijaisha watu wanapoteza uhai. Mmekuwa mashuhuda, ndoa iko kanisani, ndoa inavunjikia kanisani. Mmekuwa mashuhuda, ikiingia kwenye ndoa tu mwaka hujakatika, ndoa hiyo ina mipasuko ambayo yani haiwezi kurekebishika. Sasa unajiuliza, hii ndoa ya mwaka mmoja mipasuko isiyoweza kurekebishika imetoka wapi? Na kipimo cha ndoa kinaanzia siku ya kwanza kufunga ndoa mpaka kumaliza mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Hapo utajua kipimo cha ndoa yako inaelekea wapi. Kuwa makini na miaka hiyo. Matatizo au changamoto katika ndoa ni sehemu ya maisha ya ndoa, isipokuwa changamoto katika ndoa ambazo zinashindwa kubebeka, hiyo siyo sehemu ya ndoa wala siyo sehemu ya uvumilivu. Bwana Mungu alivyosema tuvumiliane katika ndoa zetu, katika shida na raha, sio shida ambazo hazivumiliki. Ndio maana halisi ya kuvumilia. Jamani, hapa naomba nielewe vizuri. Ukiambiwa vumilia, maana yake ni kitu ambacho kinavumilika. Huwezi kuvumilia kitu ambacho hakivumiliki. Hayo yatakuwa ni mateso wala sio uvumilivu. Nikupe mfano mmoja. Unaambiwa shikilia sufuria lenye moto. Joto uliolishika ni joto ambalo linakuunguza kwa wakati huo, halafu joto hilo linaongezeka, halipungui. Huko kutakuwa ni kuvumilia au ni kuteswa? Hapo utakuwa unateseka, sio unavumilia, kwa sababu kadiri ya mwili wa binadamu ulivyo, una kiwango cha kubeba, iwe furaha iwe karaha. Mwili wa binadamu una kiwango cha kubeba, kikipitiliza yanakuwa ni mateso.
Huwezi ukaendelea kushikilia sufuria wakati mwili umekataa. Maana yake utakuwa unaungua na mwili utakataa kuendelea kushikilia, ile sufuria litadondoka. Maana yake huo sio uvumilivu. Kwa hiyo ndoa yoyote ikifikia hatua unaona kwamba vitu havivumiliki, maana yake huo sio uvumilivu, hayo ni mateso. Na hili jambo ndio limesababisha nikuletee hizi hatua 6 za muhimu sana kuanzia uchumba wako mpaka kufikia ndoa takatifu. Ukiweza kupita vizuri kwenye hatua hizi 6, maana yake ni kwamba ndoa yako ina uhakika wa kuwa ndoa himilivu, ndoa ambayo utaenda nayo mpaka hatua ya kufa na kuzikana, ama mpaka pale mmoja wenu atakapotangulia mbele zake. Nimeanza kukuambia mambo hayo walau upate mwanga, changamoto ziko wapi. Sasa nitaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya 6. Hatua ya kwanza, hii ni hatua ya kutafuta mchumba. Hatua ya kwanza ni hatua ya kutafuta mchumba. Unaanza kufikia wakati unaona sasa nahitaji kuwa na mwenzangu. Hii inakujaga tu yenyewe, mara nyingi iko hivyo. Lakini wengine wanachelewa, ila tu utaona kama kuna shtaka fulani na kushtaki ndani ya nafsi kwamba maisha yanayoishi haya sio sawa. Huu ni wakati wa kutafuta mchumba ili niwe na mwenzangu. Sasa wakati wa kutafuta mchumba, tatizo linaanzia hapa. Mtu anafika wakati wa kufunga ndoa ama kutafuta mchumba ili afunge naye ndoa. Mtu huyu anakuwa tayari alikuwa ndani ya mahusiano. Hilo ni tatizo kubwa sana. Umeingia kwenye mahusiano wakati ukiwa bado. Sasa kugundua kwa haraka kwamba mtu huyu alikuwa sahihi au la, pana ugumu wake, lakini linawezekana. Linawezekana. Lakini leo hii nataka niongee na wewe ambaye ni fresh, unakusudia kutafuta mchumba ili ufunge naye ndoa. Watu nyinyi ambao mnaishi katika uchumba tayari na mna mipango ya kufunga ndoa, nitawaandalieni somo lenu. Leo nazungumza na watu ambao ni fresh. Ndugu yangu ambaye unafikiria kuanzisha mahusiano ya uchumba na baadaye kufunga ndoa, fuatilia hatua hizi 6 za muhimu, zitakusaidia sana katika maisha yako ya ndoa yajayo. Hatua ya kutafuta mchumba ni hatua ambayo unaanza kutafakari ndani ya nafsi yako, lakini pia kama una wazazi wako, wazee wako ambao wako kiroho zaidi, ili zingatia, kuna wazee hawapo kiroho, kuna wazee wapo kimila zaidi. Si kama wazee hawa ni wabaya, ila matendo ya kimila yanaweza kukuponza, sio matendo sahihi. Wanaweza kukusaidia jambo lako, ukawashirikisha jambo lako, wakakusaidia kimila. Wakikusaidia kimila, maana yake ni kwamba upo hatarini kuangamia. Tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kiroho, kiroho kabisa, kwa maana Kikristo. Hata kama wasio wazee wako, basi mahali ambapo unasali, unaabudu, wapo wazee kulingana na tamaduni za mahalia, yani mahali ulipo, wakusaidie wazo lako. Baada ya kuwashirikisha, utawasikiliza, watakushauri. Kuna mambo ambayo siwezi kukufundisha hapa, wao watakushauri baadhi ya vitu, alafu utaanza kuelewa kwamba namna gani utafute mchumba. Watakueleza aina ya watu wanaofaa, watakwambia watu wa aina hii hawafai. Unaanzia hapo sasa. Watu wa aina hii hawafai, watu wenye mavazi, wenye mitindo hii ya maisha, wenye namna hii, marafiki wa aina hii, hao hawafai. Hawatakutajia nani, watakupa tu hekima ya kiutu uzima kwamba watu wenye mienendo fulani hawafai kuwatafuta kama wake ama kama wenza wa kuja kufunga nao ndoa. Kwa hiyo utaanza kupata mwanga, utaanza kupata mwanga kulingana na mahali ulipo. Mimi siwezi kufundisha hapa watu wote, makabila, tamaduni ziko mbalimbali na za kila aina, ila tuna tamaduni moja tu ya Kikristo ambayo tunaishi, lakini ujumla wa tamaduni ya Kikristo umetokea kwenye tamaduni zetu ambazo tumezaliwa nazo. Ndio maana ndoa nyingi zinafuata tamaduni. Hata kama ni ndoa ya Kikristo utaona ina tamaduni iliyo njema ndani yake. Kama ni tamaduni sio njema, hiyo haifai. Maana vitu vingi tunavyofanya katika ndoa vingi ni tamaduni zetu tulizo nazo.
zile ambazo tumezaliwa nazo, ambazo kimsingi sio mbaya. Lakini kama tamaduni hizo zinahusisha mambo ya kimila yaliyo ya ovyo, hizo tamaduni sio za kufuata, sio za kufuata. Maana hata kufunga ndoa kwenyewe ni tamaduni ambayo tumeikuta, ni tamaduni ambayo tumeikuta tangu enzi ya baba yetu Adamu na Eva. Tamaduni imeanzia huko. Kusherehekea sherehe hizi, Yesu alisherehekea harusi ya Kana huko. Sherehe zipo na ndoa nyingi zina sherehe. Hiyo pia ni tamaduni. Nimelisema hili maana kuna watu wanaweza kusema kwamba mambo ya tamaduni hayafai. Hapana, sio yote. Yako mambo mengi sana ya tamaduni yanafaa. Mimi napenda kusema wazee wa zamani walikuwa na akili na maarifa makubwa sana. Walikuwa na kosa dogo tu la kuto kumtambua Mungu, wakawa wanatumia mambo ya kimila. Lakini ukiwafuatilia vizuri, walikuwa na maamuzi bora sana. Ndio maana zamani watu walikuwa hawavai nguo za utupu, walikuwa wanajificha, wanajistiri, achana na makahaba kwenye majumba yao. Walikuwa na namna ya kuheshimu watu, walikuwa na namna ya kuongea na mume, walikuwa na namna ya kuongea na mke, walikuwa na ustaarabu mzuri ambao tungeweza kuchukua ule ustaarabu ulio mwema kabisa tukauweka katika ustaarabu wa maisha yetu ya sasa hivi, tungekuwa watu fulani ambao tuna hekima bora sana mbele ya jamii. Tuache hayo. Ukishatambua hilo, aina ya mienendo, sikiliza ndugu yangu hapa, usije ukatumia huruka za kibinadamu. Kuna watu wapo makanisani na kuonya, ninakuonya tena na tena, nitegee sikio lako unisikie vizuri. Kuna watu wapo makanisani lakini hawafai kabisa kuwa na hadhi ya kuwa mke. Nielewe vizuri kabisa. Kuna watu wapo makanisani lakini hawafai kabisa kuwa na hadhi ya kuwa mke wa fulani. Ndani ya maisha yao pamejaa uovu uliopitiliza, lakini wanajificha katika kivuli cha kanisa. Ndio maana nimekuambia hii ni hatua ya muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanaamini kwamba mke mwema utampatia kanisani, yani lazima umpatie kanisani. La hasha, inaweza isiwe hivyo, inaweza isiwe hivyo. Kuna mwingine inawezekana hata imani yenyewe haijui vizuri, lakini ndiye akawa mke mwema katika maisha yako. Kuwa makini na hiki kipengele. Usione watu kanisani ukafikiri wote wanafaa. Yaani kuna watu wamekuja kanisani wana mabomu yao kiasi kwamba ukija kuelezwa hizo habari za watu hao utashika kichwa chako usiamini, lakini wanaokueleza watakwambia huyo fulani namleza huyu, sisi tunamjua huku mtaani kama 1 2 3 4 5. Na sio kwamba alikuwa, yani ndio maisha yake. Tofautisha na mtu aliyeokoka. Zamani alikuwa na uovu, ameamua kuokoka, amemfuata Mungu. Mimi sizungumzii mtu huyo. Ninazungumzia habari ya mtu ambaye ni muovu tangia hapo, yupo kanisani anaendeleza uovu wake. Ukijichanganya ukaingia mtego huo, ujue kabisa wewe umeisha. Kwa hiyo kuwa makini, sio kila aliyepo kanisani anafaa. Sasa hapa katika hatua hizi sita utaelewa hatua hii ya kwanza ina umuhimu kwa namna gani. Ukishapata mwanga wa mtu gani anafaa, wewe sasa macho yako yanaweza kuanza kuona, na wakati macho yako yameanza kuona, unaanza kujikabidhi. Sala za Mkristo za kawaida tu, piga magoti mbele ya Mungu, mweleze Mungu shida yako, mweleze shida yako kwamba umefikia wakati wa kuoa, sasa natamani kupata mchumba ambaye baadaye atakayekuja kuwa mke wako. Weka hiyo nia mbele ya Mungu. Ukishaweka nia yako mbele ya Mungu, unaanza sasa kumwomba Mungu akuongoze namna ya kumtambua huyo mchumba atakayekuja kuwa mke mwema. Sasa katika pitapita zako, macho yanaanza kuona, macho yanaanza kuona, unaanza kuona. Sasa tabia ya Roho Mtakatifu, ukiwa uko vizuri na Roho Mtakatifu, anaanza kukupa mafunuo hata ya mawazo tu. Na ukimshirikisha Mungu jambo, usimwekee mipaka, usiende na mawazo yako. Unaweza kuwa na nia yako ya ndani, unahitaji mwanamke wa aina hiyo uliomtaka wewe, wa elimu hiyo, wa hadhi hiyo, si vibaya. Lakini unapoenda mbele ya Mungu, anaweza akakuletea mtu ambaye hana vigezo vile ambavyo wewe umevikusudia. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuletea mtu ambaye yuko nje kabisa ya Ukristo, lakini Mungu akikuthibitishia kwamba huyo ndiye, usiende na mawazo yako, muelewe Mungu kwa nini amemleta mtu huyo kwenye maisha yako. Maana Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Akiona mwisho huko sawasawa, anajua huyu anafaa. Kwamba kuna wakati nje ya kuwa mke wako, nje ya kuwa mume wako, kuna wakati atafaa kwa wakati huo, kwamba angekuwa mwingine asingeweza kufaa kwa wakati huo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kumweleza shida yako, Mungu akaanza kufanya kazi na wewe, usimwekee Mungu mipaka. Hili nimelitoa kama angalizo. Kwa hiyo utakavyohisi kwamba labda yule pale anafaa, nenda kapiga magoti mbele ya Mungu, mueleze kwamba nimeona binti fulani, mwana wa fulani, nyumba fulani. Mungu, inaomba mafunuo ya kujua mtu huyu ni sahihi katika maisha yangu. Hapo sasa kuna njia nyingi za kufanya. Nitakufundisha njia moja iliyo rahisi. Funga walau siku 3. Funga hata kama ulikuwa hujui kufunga, kufunga kuna maana kubwa. Kufunga ni nia kubwa. Funga siku 3. Sali sala ya kuuliza hiyo siku 3 mfululizo bila kuacha. Mtumainie Mungu na mtegemee Mungu peke yake. Sio mnaanza kuuliza uliza watu alafu namuuliza na Mungu. Mungu ashirikishi jambo lake na mtu mwingine yote. Mungu atakujibu yeye. Sasa akitaka kukujibu kupitia watu atakujibu. Akitaka kukujibu kupitia sauti atakujibu. Akitaka kukujibu kupitia taswira ya picha atakujibu. Atakujibu kadiri anavyopenda yeye. Ila sio namuuliza Mungu huku nauliza na watu wengine. Inawezekana ukapata majibu yakakuchanganya, alafu usiisikie sauti ya Mungu iliyo sahihi. Kwa hiyo utakavyofunga kwa hiyo siku 3 utapata mafunuo kwa njia hizo ambazo nimekuambia. Unaweza ukalala ukaota ndoto, unaweza ukasikia sauti, unaweza ukasikia msukumo wa ndani, unaweza ukasikia namna yote, ama mtu akakwambia tu. Inawezekana mtu aje kukwambia tena ukuwahi kumshirikisha jambo hilo, akakwambia bwana, bwana naona kama fulani anakufaa sana bwana kuwa mke wako. Kuwa makini wakati wa kufunga, maana Mungu anaweza kukuletea majibu kwa namna yoyote ambayo yeye anaijua. Sasa hatua hii ukishapata taswira kwamba nani hapa anafaa, umemuona anayefaa, umemuona ambaye unahisi ndio chaguo lako, basi mwambie Mungu, nimeona, lakini naomba udhihirisho, naomba uthibitisho. Kwa maana inawezekana unaona kitu ambacho hakikuwa sahihi. Inawezekana adui amekuchezea mchezo mchafu, ameujua mawazo yako, anakuingiza kwenye mkenge, na wewe ukaamini kwamba nimemuuliza Mungu amenijibu, kumbe adui ameingilia kati kuteka baraka zako, kuteka njia zako kwa kukuletea mtu asiye sahihi. Na kuwa makini sana, anaweza kukuletea mtu ambaye machoni mwako ukamwona ni sahihi sana, lakini mbele ya Mungu akakwambia mtu huyo hafai. Hizi step 6 kama ukizifuata, ya kwanza hii ninayokuambia mpaka ya 6, hauwezi kupata mke ambaye sio sahihi. Unaweza sehemu ya kwanza likatokea kosa, haliwezi kuvuka step zote 6 likawa kosa. Lazima kuna mahali Mungu ataonesha ukali wake ama ataonesha mkazo wake kwamba aidha uko sahihi ama hauko sahihi. Kwa hiyo ukishapata huyo mtu ambaye umemuona, kuna kitu kinaitwa udhihirisho. Udhihirisho wa kudhihirisha kwamba mtu huyu ndiye kweli Mungu umemkusudia. Lakini wakati huu pia uwe karibu na watumishi ambao una hakika wanaweza kufunua maono, wanaweza kutafasiri maono, hata ndoto wanaweza kutafasiri, kwa sababu inawezekana Mungu akakuletea jibu ambalo wewe ukashindwa kulielewa, lakini watumishi wakakusaidia kuelewa jambo hilo, Mungu anakuambia nini. Anaweza akakupa maonyo wakati huo huo, anaweza akatoka akakwambia kitu sahihi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo huo, au anaweza akakuletea jibu ambalo linahitaji maelekezo. Sasa usipoelewa kutafsiri haya maono au sauti ya Mungu ama majibu ambayo Mungu anayatoa, maana yake ni kwamba unaweza ukaamua kitu ambacho sio sahihi. Sasa udhihirisho ni nini? Tufanye sasa, umeshapata jibu, yaani Mungu ameshakujibu, umeshamuona kabisa fulani, labda kwa taswira ya moja kwa moja ama kwa jibu lisilo na mafumbo, jibu la moja kwa moja, umegundua kwamba ni fulani. Utajuaje kama ndiye huyo? Usikimbilie kwamba ndiye huyo tu.
Sasa hapa nitasoma Biblia. Kuna vitu vya namna hii vilifanyika katika kitabu hiki cha Biblia, kitabu cha Mwanzo. Tutaona habari ya ndoa ya Isaka na Rebeka. Tusome kitabu ili tuelewe, twende tukafafanue. Ili somo ni makini sana. Ninaomba kama unalifuatilia, lifuatilie kwa utulivu sana. Na hizi hatua nitakupangia ya kwanza hadi ya sita, na baadaye ili somo litakuwa la pamoja, nitalikatakata hatua moja moja. Sikiliza hatua moja moja kwa makini, usiruke hatua hata moja. Utafanikiwa vizuri sana katika maisha yako ya ndoa. Mwanzo sura 24 aya ya 13 hadi ya 19. Kuna kitu kinasema hapa. Tunaona sura 24 aya ya 13 inasema hivi: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini watoka kuteka maji. Huyu ni yule aliyetumwa kwenda kumtafuta mke wa Isaka, na amekwenda pale. Kumbuka, hajaelekezwa aende wapi, ameelekezwa aende nchi hiyo kutafuta mke kwa ajili ya Isaka. Na alipofika ndio anasema maneno haya: tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Anamwambia Mungu, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Hapa anaposema bwana wangu anamaanisha bosi wake. Kwa sasa tungesema bosi ambaye ni nani? Ni Isaka. Na huyu mtumwa anasema kwamba ikitokea amekuja binti, nimemwambia naomba maji ninywe, akanipa, akanywesha na ngamia zangu, akakubali, nitaamini kwamba Mungu uliye hai ndiye ambaye umenipa binti huyu, ndiye ambaye namchukua binti huyu kwa ajili ya Isaka. Kumbuka ametumwa mahali ambapo hajaambiwa aende familia gani, na hajui, maana ni nchi kubwa, hajui nani anastahili, lakini namwambia Mungu aoneshe udhihirisho ili asije akachagua asiyefaa. Ameenda kwenye kisima cha maji, anaweza akaangalia tu kwa macho yake akasema, ah, huyu namuona anafaa, labda kwa namna alivyo, labda kwa namna anavyoongea, labda kwa tabia za machoni akamwona anafaa, lakini kumbe asiwe mwenye kustahili. Udhihirisho muhimu sana. Ingelikuwa sio udhihirisho, huyu bwana angeenda moja kwa moja, angemchukua mwanamke kwa kabila hilo ambalo ameelekezwa, angerudi naye. Lakini kwa nini hakufanya hivyo? Ni kwa sababu aliogopa kukosea. Tuendelee mbele. Aya 15 inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye anabirika, wala mwanaume hajamjua bado, yani maana yake ni bikira. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywa, akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Unaona kinachotokea hapa? Kinachotokea hapa ni kile ambacho huyu mtumwa aliomba kitokee, na ndicho kinachotokea, ndicho Rebeka anachokifanya. Ametua mtungi wa maji. Alipotua mtungi wa maji akampa anywe, hakuambiwa habari za ngamia, na alisema atakayenywesha na ngamia zangu. Rebeka akatoka mbio kaenda kuchota maji mengine kwa ajili ya kunyweshwa ngamia. Sasa tuendelee mbele. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Sikiliza vizuri hapa, nitarudia mstari wa 21. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Kwa nini alinyamaza? Alinyamaza kwa sababu alikuwa anatafuta kusudi linalofuata. Je, ataenda kuchota yale maji aje kuwanywesha ngamia?
Na ukiendelea mbele hapa unaona Rebeka baada ya kumpa maji anywe, akachukua birika akaenda tena akateka maji. Alipoteka maji akayapeleka kwa ngamia, akanywesha ngamia wake wote. Ndipo yule bwana alipogundua kwamba kweli huyu sasa ndiye niliyetumwa kwa ajili ya mtumishi wangu Isaka, huyu ndiye anayefaa. Sasa naweza nikamuuliza mambo yafuatayo. Tunasoma hapa aya 26 na 27 inathibitisha hilo. Aya 26 na 27. Aya 26 inasema, yule mtu akainama akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu Isaka. Maana ni Isaka, hapo hajaandika Isaka. Kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Kwa maana alitumwa aende katika nchi hiyo kutafuta ndugu wa Ibrahimu, jamaa zake Isaka, akaoe hapo. Ndipo alipoelekezwa akaoe hapo. Lakini pamoja ni kwamba alienda kwa ndugu wa Ibrahimu, alienda kwa jamaa zake Isaka, hakuambiwa akaoe nyumba yote. Kwa hiyo hapa anasema na ahimidiwe Bwana, anamshukuru Mungu kwamba lile ambalo ametumwa kwenda kulifanya ndilo lililofanyika, udhihirisho. Kwa hiyo tunamwona mtumwa huyu aliyetumwa kwenda kumtafutia mke Isaka amepata majibu yaliyo sahihi. Kuanzia hapo sasa amejua kwamba sasa nipo mahali sahihi na ninakwenda mahali sahihi. Kwa wakati wako unaweza ukasoma hiyo sura ya 24 yote ukaelewa kilichoendelea huko mbele, mahali ilikuwaje, wakaondokaje na mambo mengine mazuri, kwa sababu unatafuta kupata mchumba ambaye atakuja kuwa mke mwema, basi baadaye mambo yawe mazuri. Tutasoma hapa. Soma Biblia yako vizuri, hiyo sura ya 24 yote, soma yote mpaka mwisho 24 yote, utaelewa kuna vitu vingi sana vilikuwa vimeendelea hapo. Udhihirisho. Sasa niulize swali. Je, leo wewe unapompata mwanamke unadhihirisha kwamba huyo ndiye, ama ndo unaangalia sura? Huyo mwanamke unaangalia sura, unaangaliaga sura tu inatosha, ama mnaangalia kipato? Unaangalia kipato chake, ana kazi, tafuta hela. Mnasemaga siku hizi mkiingia kwenye ndoa ni mateke, si ndio? Ngumi, risasi na uana. Nafikiri chanzo chake nini? Ni kutokuwa makini. Naangalia shepu, shepu, inatosha hiyo, si ndio? Kwa Mungu hicho hakipo. Kwa Mungu kichwa hicho hakipo. Mawazo yako yanaweza kusema nataka mtu mwenye shepu. Ni kweli ameumbwa na Mungu, shepu la kwake, lakini sio wa kwako, sio size yako, leseni una. Mungu anakupa kitu sawa sawa na leseni yako. Bro au sister, sikiliza. Lazima uwe na leseni husika. Hata kwa Mungu leseni inahusika. Mungu anapokuletea yeyote ndio leseni yako, ndio size yako. Unaweza taka mizigo, kumbe Mungu anakuletea ambao unamuona kimbaumbao, ndio anakufaa katika maisha yako. Siku itakapofika kukufaa utajua. Pale utakapougua uko kitandani, unazo mali nyingi, umekaa hospitalini, siombei, lakini anatokea umeumwa kiasi kwamba watu wote wamekukimbia, alafu mke wako unamuona amekaa kwenye kitanda chako, unakuja kuhadisiwa umepona, huyu alikaa kitandani hapa miezi yote 6 uliokuwa unaumwa hakuondoka. Ndipo utakapojua kwa nini Mungu alimleta kwenye maisha yako. Hilo limzigo ulikuwa unalitaka hilo, huenda lingekaa siku mbili lingetokomea. Unaamka unasikia mali zimeuzwa, kashaolewa, kazaa na watu wengine. Mungu yaona hayo. Sisemi una tabia hizo, ninakupa mfano. Uwe na moyo wa kuelewa, uwe na moyo wa kukubali. Mungu anakupa anayekustahili, hakupi kila mtu. Anaangalia maisha yako, wewe maisha yako ya aina gani. Mungu mjua kila mtu. Anasema Mungu katika kitabu cha Yeremia, anasema nalikujua tangu tumboni mwa mama yako. Hata kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako, Mungu alikujua vizuri. Kwa anayajua maisha yako, anaujua mwenendo wako, anajua mpaka mwisho wako, anajua tabia yako. Kwa hivyo naambia Mungu nitafutie, anasema Mungu anakupa wa kufanana naye. Si mnasikia hiyo? Mnafikiri mnafanana nini? Sio kwamba wewe unapenda sana kula chipsi, anakuletea anayependa sana kula chipsi. Huko sio kufanana bro. Huko sio kufanana ambako Mungu anakuzungumzia. Mungu anakuletea, kwa mfano wewe ni maji, anakuletea udongo. Maji anakaa kwenye udongo. Tunaelewana vizuri? Yaani anakuletea kitu ambacho kitaweza kuwa kitulizo cha kingine, utulivu ndani yake. Maanake maisha yenu yatakuwa na utulivu. Mungu hawezi kuletea wewe ukawa moto akakuletea upepo. Huo moto si utawaka mpaka iwe balaa. Ndio nyumba zingine unaona zinawaka moto. Ujue maana yake hapo kuna mmoja ni moto, kuna mwingine ni upepo. Upepo ukipuliza tu moto wa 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 wa, kelele ndani, ngumi, teke, jiwe, risasi, nini? Moto na upepo. Sio msichaguane kwa kuonana hivi.
Kila mmoja ana namna yake Mungu amemfinyanga finyanga. Yaani kila mmoja kuna namna ambavyo amefinyangwa. Hakufinyangwa finyangwa tu ovyo ovyo. Kila unayemuona alifinyangwa kwa ajili ya mtu fulani. Hata unayemuona moto, huo moto uliumbwa kwa sababu ya mtu ambaye amepoa. Kwa hiyo kuna mahali huo moto unahitajika uamshe kitu fulani, sio kwa ajili ya upepo, kwa ajili ya huyo mtu ambaye amepoa. Hizi ni kanuni za kiroho. Kwa hiyo Mungu anakupa yule ambaye mtaweza kustahimiliana, mtaweza kuvumiliana, mtaweza kukaa pamoja kwa amani. Hata ikitokea changamoto, mtakuwa na uwezo wa kutatua changamoto zenu nyinyi kwa nyinyi. Hata mkihitaji msaada, haitokuwa shida. Kuna nyumba zina kesi kila inapoitwa wiki ya leo, kesi, kesi, kesi. Yaani mpaka watu wanaowasuluhisha wamechoka. Uongo kweli? Mnafikiri chanzo chake nini? Mambo haya. Hii ni hatua ya kwanza tunaongea. Umekwenda kumtafuta mwanamke, mmekutana su Instagram, mmekutana Facebook, mmekutana kazini, mmekutana kanisani, na wengi mnakutanaga huko. Muulize Mungu. Hata kama umeona kanisani, umeona kazini, umeona eneo la hata kwenye daladala mmekutana, moyo ukahisi kwamba huyu anafaa, chukua mawasiliano, ongeeni vizuri, wala sio vibaya. Nenda mbele ya Mungu, muulize Mungu, mbona yule nilimuona kwenye daladala nahisi kama ananifaa? Hata kama umjui, Mungu anamjua. Mungu anamjua huyo chimbuko lake na asili yake. Chimbuko lake na asili yake anajua. Kuna mtu mwingine unamuona wewe ni mzuri, lakini kumbe ndani yake ni roho ya mauti imetawala. Huyo ni kizazi cha nyoka. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu, kumbe wazazi wake na yeye walishaunganishwa kwenye madhabahu za kuzimu kitambo. Anaishi kwa mikataba ya kuzimu, anatamani amtumikia Mungu kwa sababu anayo siri, hasemi. Yaani mimi namtumikia Mungu kwa sababu najua nipo katika mikataba ya kuzimu, mimi ni mtoto wa dawa. Wanajijua. Wakati mwingine wanajijua kwamba kila baada ya muda wana update, wanaenda kufanya makafara, wanafanya matambiko, hapendi, lakini ameshaambiwa labda usipofanya utakufa. Kwa anamtumikia sana Mungu apate muujiza. Sio kila kitu Mungu huwa anakifanya. Unaweza ukamtumikia namna hiyo Mungu akakutazama tu akakaa kimya. Wewe unaenda kujiingiza kwenye familia kama hiyo, unategemea nini? Maana yake utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza nimezungumza. Hatua ya kwanza ni kutafuta mchumba. Unapotafuta mchumba, nenda mbele ya Mungu ukamthibitishe mchumba huyo ndiye anayefaa, ndiye chaguo ambalo Mungu amekupatia. Na unapoenda mbele ya Mungu usiende na majibu yako. Sio umemwona binti nyumba fulani umempenda wewe, alafu unaenda mbele ya Mungu, Mungu nimekuja hapa, ninaomba msaada wako, ninahitaji kuoa, lakini nimemwona binti wa fulani, ndugu yangu. Hiyo sio hoja mbele ya Mungu, hayo ni ya kwako. Siku moja nitakupa tu kwa mfano kadogo. Nilikuwa nimetembelea rafiki yangu fulani, ni binti fulani, rafiki yangu huwa ananunuaga, anauza uza vitu fulani tu vya dini dini, Biblia nini. Huwa napenda kwenda mahali hapo kununua vitu na mahitaji yangu ya vitu vya dini. Sikio nikafika pale, tukawa tunaongea tunataniana, na nilikuwa na begi langu mgongoni. Akaniambia neno moja, wewe umeoa? Aliona pete. Nikamwambia ndio nimeoa. Akasema, wewe umeoa uaje? Kijana kama wewe umeoa? Mimi natafuta mchumba kweli. Sasa moyoni nikasikia tu, yani huyu nikimuombea hapa anapata mchumba. Yani hata wiki, yani nilikuwa nasikia tu moyoni. Nikamwambia, mbona swala dogo tu hilo? Yani kukuombea ili Mungu akusaidie kupata mchumba akuoe. Mimi naona mbele ya Mungu ni jambo ambalo dogo kabisa analiweza. Yani hata sasa hivi naweza nikakuombea Mungu akitenda muujiza. Nikamuuliza, uko tayari? Akajibu yeye na mwenzake, tuko tayari. Moyoni nikasikia swali lingine. Nikamuuliza, mpo tayari? Akajibu, tuko tayari. Nikawauliza swali, Mungu hapangiwi masharti. Unapomwomba Mungu atakuletea anachotaka yeye na anachokiona kinakufaa. Sasa usije ukawa ndani yako na watu umeshawachagua unaowataka wewe, wakacheka. Wakasema umejuaje? Nikamwambia hapana, nawauliza. Mimi nataka mtu mwenye magari, sitaki mtu ambaye maskini. Nikamwambia sasa hapo mimi nitashindwa kuwaombea. Kwa sababu kuomba simaanishi mimi ndiye nachagua. Mimi namlilia Mungu akusaidie upate mchumba uolewe. Sasa Mungu atakuletea mchumba ambaye atakuchumbia wewe, mtafunga ndoa takatifu, mtaishi maisha ya amani. Ukishaanza kusema mwenye magari, maana yake sasa hapo umemwekea Mungu masharti, kitu ambacho mimi kama mtumishi siwezi nini kukifanya. Kwa ile mada ikawa imeishia hapo. Unaona matatizo, nimejaribu kukuonesha kwamba matatizo ya watu wengi pia yapo hapa. Yaani mtu anatamani kuolewa, anatamani kuoa, lakini ana mipango yake binafsi. Anaenda mbele ya Mungu akiwa na mipango yake binafsi. Sasa huwezi kwenda mbele ya Mungu ukiwa na mipango yako binafsi.
Ukienda mbele ya Mungu, nenda wewe kama wewe, alafu mwachilie Mungu hiyo mipango ifanye mwenyewe. Tunaelewana vizuri hapa. Hatua ya kwanza. Ukifanikiwa hatua ya kwanza, ukapata majibu, ukajiridhisha, unaweza kuuliza tu hata mara mbili, hata mara tatu. Msii Mungu tu, naomba kuelewa. Bwana Mungu usinichukie, nahitaji kuelewa. Ukimsii Mungu kwa sababu una jambo unataka kuelewa, Mungu ataendelea kujifunua kwako na utapata jibu lililo sahihi. Na ukilikubali jibu hilo, mimi nakuhakikishia Mungu hawezi kukupa kitu kibaya. Mtu huyu hata kama mtaingia kwenye migogoro ya aina gani, mtashinda. Hata kama shetani atasimama namna gani, mtashinda, kwa sababu hilo ni zao limetoka kwa Mungu. Aidha wewe utakuwa mvumilivu juu yake, au yeye atakuwa mvumilivu juu yako, ama wote mtavumiliana. Yaani Mungu hawezi kukuacha akakupa mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo, hawezi kukupa moto na upepo. Ziko nyumba za namna hiyo, zipo, nafikiri mnajua, majirani mnajua kwamba hao bwana hao, hao bwana hao. Yaani kila siku ni vurugu, ngumi. Sasa sio maisha. Haya sio maisha. Huu ni uwanja wa ngumi sasa. Maisha ni amani, utulivu, kufurahiana, kupendana, kushauriana, kufanya kazi kwa pamoja, kuinuka pamoja. Ndicho Mungu anakusudia. Changamoto zipo, hata watumishi wa Mungu wafuasi 12 karibu wote walipata changamoto wale. Lakini Yohana walichinjwa wakati Yesu yupo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sio kwa sababu Mungu amekuletea huyo ukafikiri kwamba utarelax, hapana. Kutakuwa na changamoto, lakini mtakuwa na nafasi ya kuzishinda kwa asilimia zote, kwa sababu ni chaguo la nani? La Mungu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, kuchagua mchumba ambaye atakuwa mke mwema. Na hii nairudisha upande wa mwanamke. Inawezekana anayekuja kukuchumbia humjui, na nyinyi wazazi muwe na usikivu hapa. Ninawaomba kwa unyenyekevu kabisa, muwe na nafasi ya kumuuliza Mungu. Anaweza akaja mtu ambaye hajaokoka kama mnaofikiria nyinyi, mnamuona labda kanisani, mnamuona kwa macho yenu, kumbe ni mharamia mkubwa huko duniani, ila akajifichia kwenye kivuli cha dini. Kwa hiyo mchumba huyu anapokuja kuchumbiwa na yeye awe na muda wa kufunga, kuomba, kumuuliza Mungu, huyu anayenichumbia ni mtu sahihi? Na utaratibu ni huu ambao nimueleza hapa. Mungu akikwambia hapana, usije ukakubali, hata kama unamuona anafaa, hata kama unamuona ana nguvu, hata kama unamuona ana uwezo, hata kama kwa namna yoyote unavyoona, usije ukakubali. Hizo ni kanuni za kiroho. Baada ya kumaliza hatua yako ya kwanza, tunakwenda hatua ya pili. Haya ni masomo muhimu sana. Ninawasihi sana, kama unataka kufanikiwa katika ndoa yako, naomba ufuatilie mambo haya. Ili la kwanza ilikuwa zito sana. Tunakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, katika tamaduni tunatofautiana, lakini nazungumzia kwa ujumla wake. Hii hatua ya pili inafanyika sana, inawezekana sio kote, lakini wengi wanafanya. Ukishajua ndiye huyo, tunakupeleka barua. Taratibu zetu, tamaduni tulizonazo, barua ile inapelekwa na mtu. Mtu yule ni mshenga, ndio tunachumbia hapo sasa. Sio wewe, mshenga anapeleka barua huko inakoenda. Kumbuka wewe umemuona unayetaka kumuoa. Hapa nadili sana na wanaume kwa sababu ndio wenye prosesi nyingi. Mwanamke ni hapo sehemu ya kwanza tu. Hapo sehemu ya kwanza tu utajua kwamba huyu anakufaa au hakufai. Na kama hakufai, barua itakuja. Hapa nazungumzia barua itakuja. Hii barua ndio stage ya mwanamke kuanza kuomba. Kwa sababu huyu mwanzoni huko anapotafuta udhihirisho, wewe unaweza usijue. Lakini huyu anayetafuta mchumba akajua. Hatua ya pili nimesema ni kupeleka barua ya posa. Barua hii watu wengi wanatafuta washenga ambao wanajua tamaduni, mila, desturi za kabila wanalokwenda. Inawezekana huyu ni kabila A, yule ni kabila B. Sasa hapa kuna kuwaga na tamaduni zile za kawaida kwamba taratibu zao ni hizi, barua inapelekwa sehemu fulani. Sio kila sehemu ipo, ila sehemu nyingi inafanyika. Ndio maana nimesema sio kwa wote, ila wengi wanafanya. Wengine huu utaratibu hawafanyi, wapo kwa imani zao. Sizungumzii hao, ninazungumzia wenye imani hii ambayo wala si mbaya. Hata Bikira Maria alichumbiwa na Yosefu. Okay. Unapeleka barua. Unapopeleka barua, yule mshenga ndiye anayepeleka barua. Sasa nikwambie kitu, mshenga huyu anaombewa. Prosesi ile ile ya kwanza, umeshaona mtu na umeshapata kibali, Bwana amekupa kibali, muulize tena Mungu. Usichoke ndugu yangu, Hizi hatua sita ni hatua muhimu sana, muhimu sana, na ndipo watu wengi wanapochanganyaga mambo, na ndipo watu wengi wanapoharibikiwa. Hatua ya kumtafuta mshenga, usiende wewe kama wewe, usitumie akili zako. Tunatafuta mshenga, nimesema hapo mwanzo, tunatafuta mshenga anayejua taratibu za barua inapokwenda. Wewe ni kabila A, huenda unaoa kabila B au kabila C. Sasa huku kwenu labda barua inapelekwa umamani, huko kwao barua inapelekwa ujombani. Nimetoa tu mfano, huu ni mfano. Kwa hiyo lazima utafute mshenga ambaye anajua zile taratibu zote za kufanya nini, za kupeleka barua kadiri ya utaratibu wa barua ya uchumba. Maana barua ya uchumba ina namna yake, kuandika kwake, kuipeleka kwake, kuiwasilisha na namna yake. Kwa hiyo huyu mshenga usitafute mtu wa duniani. Hapa kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana ambapo huwa yanakuaga yanaendelea. Usitafute mtu ambaye ni wa duniani, mtafute mtu ambaye ni wa kiroho. Sikilizane vizuri hapa. Mtafute mtu ambaye ni wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulipokuwa unaomba, ulikuwa unaomba habari ya huyo mchumba anayekuja kuwa mke mwema. Hiyo familia wewe huijui. Inawezekana huyo mchumba ndiye ambaye Mungu amekupa, lakini nyuma ya huyo mchumba wako, hiyo familia, huo ukoo wao una mashaka. Unahitaji macho ya rohoni ya kuelewa mfumo wa hiyo familia upoje, ili uweze kumchomoa kwenye lango. Inawezekana ni mtu sahihi kabisa, Mungu amekupa ndio huyo, lakini mahali alipo sio mahali sahihi. Ni mahali ambapo panahitaji umakini mkubwa sana. Ni mahali ambapo panahitaji mtu ambaye ana mambo ya kiroho, anajua vitu vya rohoni aweze kukusaidia. Hata kama hajui sana, lakini mpate baraka au maombi ya watu wa rohoni. Yaani barua isiende bila kufanya maombi juu ya barua hiyo. Na katika kipindi hiki nitakuandalia kila kipengele na maombi yake. Cha kwanza mpaka cha sita kuna maombi nitayaweka hapo, utayafatisha maombi hayo. Muombee mshenga, hata kama ni mtu ambaye sio mtu wa imani sana, lakini awe Mkristo, awe Mkristo. Walau tunapoomba tuombe katika nia moja ya kumwamini Kristo. Usiende na mtu ambaye wewe unaomba habari za Kristo, mwenzako anajua habari za kufuga majini, anajua habari za kupiga ramli. Na watu wengi mna hii tabia. Tafadhali msipige ramli. Hapo mwanzo sikueleza vizuri kipengele cha kwanza. Kuna watu mnapiga ramli. Msipige ramli habari za ndoa, msipige ramli. Niliwahi kufundisha hili somo zamani sana. Watu wanaingia na waganga kanisani. Tafadhali msifanye hiyo tabia mbele ya Mungu. Mungu anajiweza yeye kama yeye. Yesu Kristo anajiweza yeye kama yeye. Muombe Yesu Kristo, atakusaidia. Atakusaidia 100% kwa 100. Msipige ramli, msipige bao. Sifundishi somo hili, lakini ninaonya kwa sababu wapo watu na Wakristo kabisa wanaangalia mpaka viganja vya mkono. Hiyo ni tabia mbaya na Mungu hataki habari za kubashiri bashiri hizo. Mtaingiza matatizo sehemu ambayo kupaswa kuwa na matatizo. Okay. Kwa hiyo yule mshenga wako muombee awe Mkristo, muombee. Basi hata kama sio Mkristo, labda hamna namna ya kumpata Mkristo, muombee katika sala. Tenga muda, usiende leo tu, muombee walau siku tatu, usiache siku 3, 6, 7. Umeshindwa kabisa, omba siku 3. Na mfungo fanya. Mungu, ninahitaji mshenga, nichagulie mshenga, au nina mshenga huyu hapa, namkabidhi mikononi mwako. Hii barua itakapoenda hii, ninafunika na damu ya Yesu. Ya atakaenda kuisoma hii, asiinue kikwazo cha aina yote. Sikiliza, huyo mtu anaweza kuwa ni mtu sahihi, lakini familia iliyopo wakikutazama wewe wanakuona ni mtu wa Mungu, wakaweka ukuta, wakaweka kizuizi, wakainuka hapo, wapinga hiyo ndoa, wakainuka kwa kigezo cha kwamba kwenye barua labda kimekosewa kitu fulani, watainuka. Usipofunika kwa damu ya Yesu, usipokuwa na akili hiyo, unaweza ukashangaa barua imekataliwa. Ninakueleza haya mambo jinsi yalivyo, na najua kwamba kuna watu wamewatokea. Umepeleka barua, vigezo vyote viko wazi, na mtu alikuwa wa kwako, ila kwa sababu ya kutokujua utaratibu ukashangaa amekuwa sio wa kwako, umemkosa. Ni kwa sababu gani tu? Utaratibu. Haukufuata utaratibu, haukujua utaratibu ulio sahihi. Naomba tuelewane hapo. Kwa hiyo mshenga wako muombee, muweke kwenye sala walau siku 3. Wewe ndio unaoa, funga kwa ajili yake, ili barua inapokwenda iende na utiisho.
Tuma utiisho kwenye huo ukoo, tuma utiisho kwenye hiyo familia, ili anayekwenda kushika barua hiyo asiwajibike yeye, bali Mungu ndiye akawajibike na majibu ya barua hiyo. Hiyo ni namba 2, habari ya mshenga. Ukishapeleka barua, hapa ndio mwanamke nimekuambia, barua ikija utapewa taarifa. Unaweza ukawa mtu huyo humjui au unamjua, na wewe ufunge mwanamke, ndio hapa barua, si ndio barua imeshakuja, taarifa ndio unaipatia hapa, si mtajadili kwenye hii barua halafu mtairudisha. Kwa kawaida hapa hamna kujuana sana. Hayo mambo ya uovu ndio kuna kujuana sana. Hapa kawaida hakuna kujuana sana. Watajadili barua hiyo, na hiyo mwanamke utakuwa unajua amejadili hiyo barua, basi uwe makini na wewe omba. Na nyinyi wazazi muwe makini juu ya mtoto wenu. Mnaweza ikafunuliwa picha kwamba aliyekuja hapo sio muhusika, sio mtu anayestahili kuoa hapo katika familia hiyo. Kwa hiyo mtajua kwamba huyu sio chaguo la Mungu. Kwa sababu kuna watu wawili, huyu anayekuja inawezekana sio mtu wa Mungu, inawezekana hajaomba, alikuja yeye kama yeye, lakini wa kwenu ni mtu wa Mungu ambaye anaweza kuomba akauliza, Mungu akamjibu. Aulize, atapewa majibu kama ndiye au tumtazamie mwingine. Lakini kama ni ndiye, basi iwe baraka na heri. Lakini Bwana, kama Bwana aishivyo, akisema hapana, basi msilazimishe uchumba huo. Hiyo barua mtamjibu tu kistaarabu kwamba imeshindikana, ila nyinyi mnajua kwamba Bwana amekataa. Lakini upande wa pili, kama kila kitu kipo sawa, barua ile itajibiwa. Ikijibiwa barua inarudi kwa ndugu yangu wewe uliopeleka barua kwenye hiyo familia. Baada ya hapo inakuja sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni ipi? Barua ikirudi inarudi na maelekezo. Maelekezo yale yanahusiana na mahari. Naomba tusikilizane vizuri hapa. Sitaki kugombana na watu. Sina nia mbaya na yeyote. Sina tafasiri mbaya yoyote. Lakini eneo hili lina matatizo sana. Eneo hili la mahari hili lina shida sana. Mimi sitaki kusema chochote kwa ajili ya kumlenga fulani, ila nasema kitu ambacho kina maswali. Maswali yangu ni haya. Kwenye barua kuna vitu vingi vinaandikwa, lakini vitu vinavyoandikwa hivi havihusiani na anayeoa wala anayeolewa. Swali langu, kwa nini kuna vitu vingi vimeandikwa ambavyo havina mahusiano na anayeoa wala anayeolewa? Kwa nini? Nina majibu ya barua za mahari hapa. Kama mbili hivi, tutasaidiana hapa. Na katika tathmini tumetathmini vitu, tumegundua kwamba kuna vitu hapa sio sahihi. Yaani kuna vitu vinatendeka kwenye mahari sio sahihi. Ndio maana nasema kuwa makini, kuwa makini hapa, kuwa makini sana hapa. Huu ni mtego mkubwa sana. Kuwa makini. Ila lengo langu sio kugombana yote. Lengo langu ni kukutahadharisha wewe unaenda, na sikwambii usifanye. Sikwambii usifanye. Ila unapofanya ujue hapo kuna mtego. Unaweza ukaambiwa kitu ambacho ni mtego. Unaweza ukaambiwa upeleke kitu ambacho ni maagano ya kipepo, maagano ya nguvu za giza, maagano ya koo na koo, yani falme na falme. Kwa sababu unamchukua mtoto wa watu, yupo kwenye ufalme fulani, unampeleka kwenu kwenye ufalme wenu wa Kristo. Sasa huenda huko aliko kuna ufalme mwingine, huyo hawezi kutoka bila kuvunja maagano hayo. Sasa na wao wanaweza wakasingizia kitu kingine, tuletee hiki, tuletee hiki, kumbe ndio maagano. Nimekutahadharisha. Unaweza ukasikia ukaambiwa lete ng'ombe wawili au lete milioni 1 au milioni 2. Sawa sawa. Haya, lete mkaja wa mama. Huyu mama sawa. Lete blanketi 2. Nakusomea hapa, nakusomea vitu yani viko hapa. Lete shuka 2. Lete vitenge viwili. Hii ni barua moja hapo hii imeandika. Kama nilivyosema kuna barua hapa inataka ng'ombe wawili au fedha taslimu ya ng'ombe wao, inahitaji mkaja wa mama, ametajwa mama hapa. Inahitaji blanketi 2 za aina fulani amezitaja hapo. Lete shuka 2, lete na vitenge viwili. Hii ni barua aina ya kwanza, naiweka pembeni. Barua ya aina ya pili, sikiliza. Barua ya kwanza ni wote wa Afrika hawa, wote wa Tanzania hawa, tofauti makabila. Barua ya pili nayo hapa, na hizi ni za ndugu zangu fulani fulani hivi.
Ya pili nasema lete jembe na panga. Sikiliza, lete kilemba cha baba. Baba hiki. Lete kilemba cha baba. Lete mkaja wa mama, mahari ya binti. Jumla hiyo hapo. Unaona eh? Hii tayari ina jembe na panga. Haya. Mnafanyia nini ile jembe na panga? Yaani lina hadhi gani ile jembe na panga? Kama ni thamani ya binti, mnataka kuniambia binti anafanana na jembe? Mnataka kuniambia binti anafanana na panga? Hichi kilemba cha baba, kilemba mnamaanisha nini? Yaani hicho kilemba cha kazi gani? Hapa mimi sitaki kusema ubaya au kulalamikia mtu ama kusema kitu ambacho kwa ajili ya kumkandamiza mwingine. Ila kuna maswali ambayo yana mashaka. Leo mimi naoa binti, nampelekea baba kilemba cha nini? Huu utamaduni huu wa kilemba ulitokea wapi? Una asili gani? Wewe unayesema tupeleke jembe na panga, haya majembe na mapanga yana maana gani? Ya nini? Linahusiana nini katika kumuoa mtu? Unasema kuna vitu unaambiwa peleka, lakini ukivitazama katika macho ya rohoni hivyo vitu havifanani na kuoa au kuolewa kwake. Jembe lina kazi gani? Panga lina kazi gani? Kama ni kilemba, kwa nini kiwe kilemba? Huyu baba na mama, kama ni zawadi ya baba na mama, kwa nini isiwe zawadi? Bwana, hapa tunaomba ulete zawadi ya baba na mama, si baba na mama. Katika zawadi ya baba na mama tunataka utuletee shuka, tuletee blanketi au tuletee fedha kiasi kadhaa. Tutasema basi tunawashukuru baba na mama kwa sababu ya kutuzalia mtoto. Inaingia akilini. Sasa unaambia mimi nikuletee jembe, lete panga. Na hii kesi nimekwambia hapa, kuna mwingine anasema lete majembe mawili. Ya nini? Kwa sababu kama ni malezi ni ya baba na mama. Ndio maana kwenye Biblia ukiangalia habari za mahari zipo, lakini namna zinavyotamkwa kwenye Biblia sio namna zilizopo huku mitaani kwetu. Ndipo tunapoanza kupata mashaka, kwa sababu kwa ujumla kuna mahari ya binti ndiye ninayemuoa. Yaani maana yake ninachotakiwa mimi kulipa ni mahari ya binti kadiri ya utamaduni na mapokeo. Lakini sehemu nyingine mahari anatoa mwanamke. Mahari ni utamaduni jamani, tukumbuke hilo swala. Mahari ni utamaduni. Sasa utamaduni wa aina gani? Ndugu yangu muoaji, katika uchunguzi niliofanya na tuliofanya sisi kama watumishi, tumegundua hapa unapigwa kitu kimoja kizito kichwani kwako ukijua kama umefanya jambo la maana sana. Kuna maagano. Mtu mmoja aliwahi kutambia kitu fulani. Alituambia mkisikia kwenye kabila hili, hatuhitaji kwa jina hapa. Alisema ukisikia majembe mawili, maana yake huyu mtu atakuja kwenu na majini mawili. Yaani kwenye mahali ukisikia majembe mawili, maana yake anakuja nayo hayo. Hayo ni majembe, hivyo ni vyuma. Anakuja navyo kwenye nini? Kwenye familia. Na haya yapo, sio kwamba hayapo, hata kwenye Biblia yapo. Mimi sio kesi yangu kufundisha mambo haya kwenye Biblia yanasema nini, na kufundisha wewe ili kukufundisha akili yako, kuamsha akili yako upate kujua. Soma habari ya ndoa ya Yakobo. Kasoma habari za Yakobo, ndoa ya Yakobo kule kwa Labani kilitokea nini? Yule mwanamke aliondoka na miungu ya baba yake. Unasikia, miungu ya nani? Ya baba yake. Sasa Yakobo alikuwa mtu wa Mungu. Ilikuwa alipogundua akafanya vya kufanya. Je, Yakobo angekuwa sio mtu wa Mungu, angeenda kuchumbia? Pengine yule Labani angempa masharti yule binti yake kwamba aondoke na hiyo miungu aende naye huko, na kusudi la yule binti ilikuwa ni kuondoka na hiyo miungu. Unaona vizuri, hivi vitu vipo, lazima kuwa makini. Mtu anapoolewa anaweza kuja na miungu ya nyumbani kwao, anakuja nayo vipi? Unashangaa. Tangu moyo mwanamke kuna vitu ndani ya familia vinatendeka ambavyo sio sawa sawa, ambavyo hujawahi kuviona, hujawahi kuvijua, lakini vinatendeka. Ulivipata wapi? Maagano yalitoka wapi? Kwenye mahari. Hapa pana mzigo mkubwa. Nyinyi nataka panga la nini? Jembe la nini? Kwa sababu naniambia nilete mahari. Sasa kwa nini mahari na mtiririko wa vitu? Kwa nini kisiwe kitu kimoja? Okay, tunafanya hivi. Hivyo vitu viwe upande wenu, msiniambie mimi. Vikusanyeni vyote na gharama yake yote, tajeni mahari. Alafu gawaneni nyinyi, mimi nitakuwa nimetoa mahari. Unaona kwamba kuna tatizo hapa? Yaani kwamba tuchukulie, okay, tusome tena hii barua hapa inasema hivi, jembe na panga. Jembe tuchukulie jembe shilingi 10,000 na mpini wake. Na panga tuseme 10,000 iliyokamilika shilingi 20,000, si ndio? Kilemba cha baba kilichoandikwa, kimeandikwa hapa 220,000. Hichi kilemba cha nchi gani? Kimeandikwa hapa. Mimi nakuelezeni vitu, kimeandikwa hapa nasoma. Kilemba cha baba 220,000. 220,000. Hiki kilemba kinatoka nchi gani? Lakini jembe na panga hawajataja bei. Wamekaa kimya. Alafu akataja mkaja wa mama wakasema 260,000. Kwa nini ananitajia vitu hivi? Mimi vya nini? Mimi sioi hawa watu.
Namuoa huyo mwanamke, ndio kusudi langu, lakini najua na ndugu zake, sikatai, wapo. Nyinyi tathminini vitu vyenu hivi, alafu njoeni sasa, rudisheni barua ya mahari, sema mahari ya mwanetu ni shilingi milioni 2, mahari ya mwanetu milioni 5, mahari ya mwanetu milioni 10. Sasa mtajua wenyewe mnamuuza au ni mahari kwa ajili ya heshima. Maana kuna watu hizo mahari mnataka kama vile mnakomoana. Mahari milioni 500, huyo mtu tunamnunua au inakuwaje? Siangili hayo, sifundishi wingi wa mahari leo. Ninafundisha kwa nini kuna vitu vimegawanyika gawanyika hapa. Maana yake mimi nikisoma jembe na panga, kilemba cha baba, mkaja wa mama, mahari ya binti. Kumbuka hapa chini ndo kuna mahari ya binti, na wengine huu mfululizo huko mwingi, yani kuna vitu vingi vimetajwa hapa. Ukivitoa maana yake umekubali kutoa kwa ajili hiyo. Nitakupa mfano mmoja. Kwenu kunaweza kuwa kuna mgonjwa anaumwa, si ndio? Wao tabia zao ni kupeleka watu kwa waganga wa kienyeji na kupiga ramli, ndio tabia zao. Wewe Mkristo umeokoka, unasema mimi hayo siyataki. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu Kristo, ninamuelewa Yesu Kristo, ninamfuata Yesu Kristo, mimi ni mfuasi wa Yesu, siwezi kushiriki mambo ya dunia. Safi kabisa, na nakupongeza kwa hiyo. Lakini wanakupigia simu, wanakuambia tunaomba hela. Sikiliza, hela hii itaombwa kwa aina mbili. Nitatoa mfano wa kwanza. Watakwambia tunaomba hela tukamnunulie huyu mgonjwa mahitaji yake, la chakula tumeishiwa. Wewe utatoa hela, utawapa kanue nini? Chakula. Umeelewa vizuri? Lakini wanakupigia simu nyingine, tunaomba hela, huyu mgonjwa tunaona hali yake kama leo ameamka sio vizuri, nataka kumpeleka ule mganga tukatizamie kule nini kinamsumbua. Utatoa hela, utatuma. Hela ipi hapa inashtaka? Hela ambayo utashtakiwa nayo ni ile ambayo walikuambia wanataka kumpeleka huyo mgonjwa kwa mganga. Hiyo hela utashtakiwa nao kwa sababu ulijua mgonjwa anapelekwa kwa mganga, huku akataza, ukatoa hela, wakaenda kwa mganga. Maana yake ile madhabahu ikiwakusanya watu wote waliohusika na wewe umo, kwa sababu walikuambia wanapeleka kwa mganga, maana yake ulijua, alafu ukakubali kutoa fedha ile iende huko. Lakini ukiniomba mimi hela au amekuomba hiyo hela ya kununua chakula, wakaenda kununua chakula, wewe hauna hatia. Kwa sababu gani? Hauna hatia kwa sababu umewapa hela wakanunue chakula. Wao wakienda kwa mganga, hilo ni la kwao, wewe haumo. Hata mbele ya Mungu haumo, kwa sababu hukutoa fedha ende kwa mganga. Ulitoa fedha wakanunue chakula, wao wakaenda kwa mganga. Sasa ndio mahari iko hivyo hivyo. Hapa chini wanakuandikia mahari kiasi kadhaa, alafu kujua wamekuandikia vitu. Kwa hiyo kama vitu hivi ni vya kimaagano, mjomba, umeisha. Nimekufunua tu akili ili upate kujua nini ufanye. Ikija barua imerudi, si ulianza na Mungu? Unaweza ukauliza kwa faida yako tu. Mungu Baba wa mbinguni, nimeletewa barua hii, ninakushukuru kwa kuwa wamekubali kunijibu. Vilivyoandikwa kwenye barua hii vina maana gani? Ni salama au sio salama? Ukipata majibu, omba maelekezo ya nini cha kufanya. Inawezekana Mungu akwambia peleka kama walivyokuambia, lakini unapotoka huku takasa kwa damu ya Yesu. Kama umepeleka vitu, hivyo vitu vitakase. Siku hizo wapeleki sana vitu, wanapeleka hela. Sasa na mimi nakufundisha na kuongezea maarifa. Vitu vyote hivyo wakikujumlishia hela yake, wakikupa hiyo hela, kama kuna kitu cha maagano kilikuwa kimeandikwa, nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maombi nitakuandalia. Mimi nakwambia kwa ufupi tu, ninakuja malangoni kwako, ninakuja mbele zako, ninakabidhi pesa hii ya mahari inayoenda kutolewa mahari hii. Kama kuna maambatanisho ya agano lolote la kichawi, la nguvu za giza, la kishirikina, na alibatilisha kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya 33 aya ya 10. Bwana ubatilisha mashauri ya mataifa, utengua makusudi ya watu. Mungu mtakatifu, Yesu Kristo mwenye nguvu, kwa damu yako ninabatilisha kila agano baya. Ile hela wamekupa labda milioni 2, kwenye milioni 2 toa asilimia kadhaa, toa hata asilimia 10, toa, peleka kanisani. Naambatanisha kwenye madhabahu ya Mungu, ninaambatanisha fedha hii katika madhabahu yako Bwana. Hii fedha ya mahali inapoenda kutolewa ikavunje kila agano kupitia madhabahu ya nani? Ya Yesu Kristo mwenyewe. Toa hiyo hela, utakuja kuona mwenyewe mambo yatakuja kwenda kutokea. Kitakachokuja kutokea, kama wana uovu wote watu hufanya, kwa sababu fedha yako umeipeleka kwenye madhabahu ya Yesu.
Wao wakifanya chochote cha kimaagano hakitofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hapo ni madhabahu na madhabahu zitapambana. Hapo nimekuongezea tu maarifa. Sasa watu wanachukua fedha kama zilivyo, wanapeleka hiyo mikaja. Mimi sizungumzia habari ya mikaja, nataka kujua kwa nini hivyo vitu vinatamkwa katika lugha hiyo. Kwa nini isije kama mahali ya general jumla kwamba mahali ni hii? Kwa nini na vipengele vipengele? Hivyo vipengele vipengele ni nini? Mimi vya nini? Mjomba, shangazi, bibi, mjukuu, mkamwana, mimi hao wote sihusiki nao. Mimi nimekuja kusema nimeleta posa. Nilivyoandika barua ya posa nilimwandika mtu mmoja tu humo, ndiye ninayemhitaji. Sasa hao mnaleta kwenye mahari, mnaletea watu 20, wanatoka wapi? Kuwa makini, unatoa mahari. Nimekufungua tu akili yako ujue yanayoendelea, lakini katika ulimwengu wa kawaida huwezi kuyaona. Unaona vitu vya kawaida kabisa, unaona kama vitu ambavyo havina matatizo, unaona kama vitu ambavyo ni vizuri tu, kumbe ni vitu ambavyo vina uovu ndani yake. Kwa hiyo mahari itapelekwa, ikishapelekwa katika utaratibu wa sehemu nyingi, ndipo mtu anapovalishwa pete ya uchumba. Ombea pete yako ya uchumba kabla hujaenda kumvalisha, usipuuzie. Ndio nakwambia kila step unayokuelekeza usipuuzie. Hiyo pete unakwenda kumvalisha, iombee, iwe na damu ya Yesu, iwe na nguvu ya jina la Yesu mwenyewe, iwe na utiisho wa kimungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Kamvalishe, kwa sababu hapa kuna vitu vingi vinatokeaga katika ulimwengu leo. Kuna machafuko mengi yanafanyika hapa, kuna mabalaa mengi yanainukaga hapa kwenye uchumba. Alikuja kumchumbia tu akapotea, mnasikiaga eh? Mnasikiaga eh? Ah, huyu akichumbiwa tu anapotea, mnasikiaga eh? Ah, huyu bwana akichumbiwa tu anakufa, mnasikiaga eh? Yapo, kwani hayapo? Ndio huku ninapokuelekeza huko. Pigilia msumari kila eneo, yani wasipumue. Kila wanapogusa hawapumui. Ukifika peleka mahari yako, umemaliza hapo, inapangwa tarehe ya ndoa. Tarehe ya ndoa kama utapanga hapo hapo sawa, kama utapa baadaye sawa. Mara nyingi ukishatoa mahari uwaga ikaagi sana, inakuwa ndoa ipo karibu. Hiyo ni sehemu ya tatu, mambo ya mahari, sehemu ya tatu. Sehemu ya nne, send off. Send off sio ya kwako wewe mwanamke, ndio unafanywa send off. Ombea send off yako. Watu wengi wanakuja pale na mambo ya giza. Watu wengi wanakuja pale na mambo ya giza, na mambo ya kichawi, na mambo ya kishirikina kwenye send off yako. Inaweza kawa send off ndo send off yenyewe hiyo. Yaani kwa maana ikawa send off hivyo hivyo. Akili yako ielewe naongea nini. Yaani ndo send off, yaani ndo bye bye. Kwa nini ulienda kichwa kichwa? Ulienda kichwa kichwa. Bibi harusi kamaliza kufunga ndoa tu, wamepata ajali, wamekufa. Yanatokana kwenye mahari, yanatokana kwenye send off. Kuwa makini. Haya yote yako humu kwenye hizi step 6 ambazo ninafundisha, hatua 6 ninazofundisha. Mambo yote ya maafa yanatokea huko. Ukifuata vizuri utakuja kunielewa kwamba da, kweli nilikuwa sijui. Kweli nilikuwa sijui. Leo Mungu akutie nguvu uelewe ninachokifundisha kwenye send off. Mwanamke, ombea send off yako. Hiyo ni ya kwako. Ndio kwa siku ya kwanza katika tamaduni hizi yule mchumba wako anaenda kuoneshwa kwa ndugu zako. Hapa kuna matukio mengi sana yanafanyika. Weka sala maalumu, fuatisha, kuna sala naweka hapo kwa ajili ya send off. Wewe mwanaume, sikiliza nikwambie, hilo gauni liombee, usiache kuliombea. Kila unachompelekea mke wako mtarajiwa kama vazi huko dukani, nenda na uwepo wa Mungu. Huko dukani, narudia, nenda na uwepo wa Mungu. Kwenye kuchagua usiende wewe, aende Kristo mwenyewe. Roho Mtakatifu akuongoze katika kuchagua hiyo nguo ya huyo mtarajiwa wako. Ukijichanganya hatovaa nguo, atavaa nyoka. Na kueleza wazi wazi vitu hivi nina shuhuda navyo. Ombea hilo vazi, ombea hilo vazi, likabidhi kabisa kwa Mungu, kwa damu ya Yesu. Likienda linapoenda liwe na utiishi wa kimungu. Ninakuhakikishia hakuna mchawi yoyote wala mshirikina yoyote atagusa hilo vazi, kwa sababu moto utakuwa unawaka. Watu watajua kabisa kwamba huyu mtu amejidhatiti. Yaani tangu hatua ya kwanza mpaka unaenda hiyo sasa ni hatua ya nne, ni moto umeuwasha. Wenyewe watajua kwamba watasema kweli Mungu yupo na Mungu atatukuzwa, jina la Bwana litatukuzwa kupitia wewe. Watasema huyu kweli ni wa moto, tumehangaika katika watu wengi, lakini huyu hatumuwezi. Kwa nini? Yesu Kristo anafanya kazi. Usipuuzie mtu wa Mungu. Hapa kwenye send off kuna watu wawili. Nimekuambia wewe mwenye send off mwanamke, ombea send off yako, kwa Kwa sababu inakuhusu wewe. Wewe mwanaume unayopeleka hilo gauni siku ya send off, hayo mavazi siku ya send off, ndiko anakoenda kule, kuna mkutano na mashangazi kule, si ndio? Hamjawahi kwenda kwenye send off, mwe mnahudhuria, ulizeni basi watu walioenda huko. Wanaanza kunyang'anyana hapo, oh, tumemchukua, tumemweka huku, basi acha hela hapa ya kumtunza. Kuna vitu vinaendelea pale. Vile vitu katika macho ya kawaida unaona vya kawaida tu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa sana vinafanyika pale. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, elewa mambo yalivyo, mkabidhi Mungu mambo yako. Usiende wewe kama ulivyo, kwa sababu ukienda kama ulivyo utapotea, ndugu yangu. Ninakuhakikishia kabisa kwamba utapotea. Serious, utapotea. Utapotea. Yaani utashangaa wamekubagaza kabisa, lakini utajiuliza mimi nilipotelea wapi? Hizi step 6 nazokwambia. Ombea. Baada ya hapo, mara nyingi send off na harusi viko karibu kabisa. Umemaliza na kuombea send off yako imeisha salama. Baada ya hapo, inayofuata ni stage ya ndoa. Siku ya ndoa, asubuhi ya ndoa, ombea kila kitu. Ninakwambia hivi, ombea gari lako unalopanda, ombea gari ambalo bibi harusi atakuja nalo, ombea hao mabestmen mliowaandaa, au waombeeni hao. Mmewaandaa muda gani mimi sijui, ila najua wapo siku ya ndoa. Waombeeni mabestmen hao wote, mamatron wote, ombeeni watu hao. Ombeeni hizo saluni mnazoendaga hizo. Ombeeni hiyo siku. Ombeeni, fungeni anga. Haya maombi ya siku hii ni ya kufunga anga. Nyie, sikiliza wewe unayejiandaa kuoa. Hapa kuna matukio yanatokeaga ambayo hey, unasikia gari la bwana harusi limekula mzinga. Mnasikiaga eh? Mnasikiaga eh? Gari la bibi harusi limekula mzinga kwenda kanisani. Mnasikiaga eh? Wametoka kanisani tu wamekula mzinga wamekufa. Mnasikiaga eh? Hiyo inahusika na habari ya anga. Anga siku hiyo lifungeni kwa damu ya Yesu. Msikubali, msikubali, msikubali. Usikubali kutoka nyumbani kwako hujafunga anga. Kamata anga, tiisha anga kwa damu ya Yesu yenye nguvu, kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akusaidie, tuma malaika walinzi walinde, wakulinde, malaika wapelelezi wawe na wewe, malaika wanaokuhudumia wakuhudumie kwenye kila hatua yako. Usije ukakanyaga, ukagusa, ukashika, ukavaa, ukakalia, ukala chochote kile kabla malaika wako hajapita kutakasa. Omba, omba. Nitakuwekea maombi ya kuomba hapa. Kwenye kila step kuna maombi yake. Omba, hiyo siku ni ngumu kuliko unaofikiria. Yaani kuna watu ndio wanatoa macho hapo. Kuna watesi wako wako hapo. Kuna washirikina wako hapo. Kuna watu ulifanya nao nini huko huko zamani, unajua wewe wako hapo. Hiyo siku ndio wanaitaka. Funga anga. Ombea saluni, ombea barabara, ombea njia nzima, ombea na kanisa unalokwenda. Funga siku hiyo, funga anga, sio ufunge kula, funga anga. Kamata hilo anga, kamata hali ya hewa, kamata kila adui. Mimi nakwambia kama wapo hawatotokea. Watajua kabisa jamaa yuko serious. Kwa sababu tangu hatua ya kwanza mpaka tunaenda siku ya hatua ya tano kufunga ndoa, usicheze na hiyo siku. Na kueleza vizuri, matatizo yaliyokuwa mengi kwenye ndoa yametokea huku. Hiyo siku sio ya kawaida hiyo. Ndugu yangu, kuna mtu siku yake ya ndoa anakwenda kufunga ndoa. Aliona ukuta, yani ukuta umetenganisha pale katikati, yani baina ya madhabahu ya kanisa na waumini walipo pana ukuta. Pana nini? Pana ukuta. Watu wa fire wakaona, watu wa rohoni wakaona ukuta, wakapiga maombi, vunja ukuta kule chali. Ukuta maana yake nini? Maana yake hiyo ndoa isingefungika, kuna pingamizi lingetokea. Inakueleza kitu ambacho kiko wazi. Haya mambo yapo ndugu yangu, usichukulie ya kawaida, na ndivyo yalivyo. Dunia hii ipo pabaya. Dunia ina uovu ambao yani hauelezeki kwa kutazama kwa macho. Uovu unatisha. Ombea siku yako ya ndoa. Mkimaliza mmefunga ndoa, kuna kitu kimoja hapa watu huwa hawakielewi. Sheria ya ndoa. Ndoa ina uthibitisho. Kwa tamaduni naelewa mimi, ndoa ina uthibitisho. Na uthibitisho wa ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hivyo, kabla hamjaenda sehemu yoyote, inatakiwa muende mkashughulikie tendo la ndoa ili ndoa hiyo ithibitike. Inawezekana mmedanganyana, mmoja kati yenu ana matatizo. Wewe unasema huyo mwanaume umejuaje? Huyo amekamilika umejuaje? Mimi nazungumzia wale watu ambao ni fresh, nimesema tangu mwanzo. Huyo mwanamke wewe humjui, na wewe mwanamke huyo mwanaume wewe humjui, unajuaje kama ana uwezo huo? Sasa nyinyi kabla ya kwenda kufanya tendo la kushirikia tendo la ndoa, mkajifungia huko mkajidhihirisha kwamba oh bwana kweli kweli, mnaenda kupiga picha. Nendeni. Nendeni tu.
Kapigeni hizo picha. Lakini nakuelekeza kabisa utaratibu wa ndoa. Baada ya ndoa kinachofuata ni chumbani, kuthibitisha kwamba huyu kweli kweli yaliyomo yamo yamo. Kwa hiyo kama hakuna, mnarudi faster chap kanisani, bwana, ndoa tumefunga hapa, lakini kule yaliyomo hakuna. Ndio sio mnakula ubwabwa, mmevimbiwa huko, mnatoka kesho kesho kutwa, nilichoka kweli, nilichoka kweli, basi imepita siku 4 ndio unajua. Uwe sio utaratibu. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya 6 baada ya kufunga ndoa. Na baada ya hayo yote, siku imefika, mshukuru Mungu kwa yote ambayo amekutendea. Na ikiwezekana toa sadaka maalum ya shukrani kwa kuwa jambo lako limepita salama. Ndoa sio kitu cha kawaida. Ukichunguza ndoa inawaumiza watu kichwa. Kwa nini? Kwa sababu mchakato wake ni mchakato mzito, japo ni mwepesi kumwona mwenzako ameufanya. Kuna vitu vingi sana vinatendeka mule. Kwa hiyo ukiona umemaliza salama, Mungu amekusimamia, usisahau kutenga sadaka yako. Sio lazima, ni kwa moyo wako. Tenga sadaka yako, peleka kwenye madhabahu ya Bwana, mshukuru Mungu kwa maana amekushindia hiyo vita mpaka unaanza mwanzo mpya na ukabidhi maisha yako mapya ya ndoa kupitia ile sala baada ya ndoa. Ile sala baada ya ndoa unakabidhi maisha yako mapya kwa Bwana. Iko hapo sala baada ya ndoa. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umekamilisha zile hatua 6 za muhimu wakati wa kuchumbia mpaka kufunga ndoa. Mpendwa mtazamaji, ninakushukuru kwa kuwa najua umefuatilia mafundisho haya, hatua ya kwanza mpaka ya 6. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwa unasikiliza mafundisho hayo huko mahali umeshaoa, alafu ukagundua tu kwamba na mimi kuna vitu sikufanya, labda ndio maana maisha yangu yako hivi, labda ndio maana ndoa yangu iko hivi, labda ndio maana iko hivi. Usiwe na wasiwasi. Tunafundisha mafundisho haya ili kuokoa watu, sio kukandamiza watu. Ukiona una changamoto ya namna hiyo, tumia mawasiliano yaliyopo hapo, tupigie, tutawasiliana na wewe, tutazungumza na wewe, tutakusaidia. Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana, ni mwenye rehema sana. Mungu anatenda kwa rehema zake, wala sio kwa haki. Ingekuwa ni kwa haki, kila mmoja hapa ingekuwa ni kasheshe, lakini kwa rehema zake ndio maana tuko hapa. Hata sisi wengine tunaweza kufundisha haya, ni kwa sababu ya rehema ya Mungu pekee. Hivyo ndugu yangu, kama unahisi una changamoto, wale ambao waliorukaga ukuta wale au tuliorukaga ukuta wale kipindi kile, tukienda katika staili ambazo tukajifanya sisi mashujaa, tuliingia kwenye matatizo. Kwa hivyo wewe piga simu, tutakuhudumia na Mungu atakutendea jambo sawa sawa na fadhili zake, kwa maana Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa fadhili. Yawezekana na kijana wako ambaye unatamani angepata mafundisho haya, mtumie linki, apitie tu kwenye mtandao wake, aingie asikilize. Tutazitenga ya kwanza mpaka ya 6, afuatilie moja moja. Kama kufuatia yote ataona kuna ugumu, afuatilie kipande kimoja kimoja, hatua ya kwanza mpaka hatua ya 6, itamsaidia sana katika maisha yake. Lakini kama kuna mwingine ana changamoto hii au unataka kushare na mtu mwingine, kama labda haya mambo hayakuhusu wewe, lakini umewiwa, umesikiliza, una ndugu yako, una rafiki yako, unajua kabisa ana changamoto kama hiyo au ana mpango wa kutaka kufunga ndoa, bado hajachelewa. Hata kama kuna hatua zimepita, bado hajachelewa. Mpe linki asikilize, mwambie sikiliza, itamsaidia sana katika maisha yake, ili kama kuna changamoto tuwasiliane, tumsaidie kabla hajafika hatua ya mbele, kabla hajaharibika kabisa. Inawezekana mambo yameshaanza kuharibika, asijue chanzo nini. Mimi nimeshachumbia, mchumba kabadilika, anakasirika, kumbe tayari wenzako wameshamzunguka asijue. Tuwasiliane, piga simu ziko hapo, kuna namba ziko hapo, namba ya Yasi iko hapo, namba ya Airtel iko hapo, namba ya WhatsApp iko hapo. Pengine huko nje ya nchi una changamoto kama hiyo, tupigie kupitia namba ya WhatsApp. Tuko hewani, tunapatikana na sisi tutakusaidia. Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia masomo yetu na mafundisho yetu kwenye channel ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine, bye bye.